Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala al-mas'alatu ath-thaniyatu wath-thalathun kufruhum bil haqqi alladhi ma'a ghayrihim mimman la yahawunahu. Masala tuliyokuwa nayo leo ni masala ya 32 ambayo muallif rahimahullah ta'ala amesema watu kabla ya Uislamu walikuwa na tabia ya kuipinga haki ambayo imepokelewa na wasiokuwa wao, katika wale wasiowapenda, katika wale wasiowapenda, mimman la yahawauna au yahaunahu, katika wale wasiowapenda, kwamba ikija haki kutoka kwa watu wasiowapenda basi wanaikataa, kusema hii siyo haki na ni batil na haifai watu kuifuata. Kufruhum bilhaqi idha kana ma'a man la yahawunahu kama qala ta'ala, kuchukia kwao haki itakapokuwa na wale wasiowapenda kama alivyosema Allah tukufu katika Suratul Baqara aya 113, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in, Mayahudi walisema kwamba manasara hawana lolote, yani hawapo kwenye haki. Waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'in, na manasara na wao wakajibu kwamba Mayahudi hawako kwenye chochote, hawako kwenye haki. Hadhihi almasala min akhtar almasail. Sheikh Fawzani katika sharh anasema, Allah muhifadhi, kwamba masala hii ni katika masala hatari sana. Wa fi kufrihim bil haqqi idha kana ma man la yahwaunahu ay la yuhibbunahu, na wahia kufruhum bil haqq, nayo ni kule kukufuru haki itakapokuwa na wale ambao wasiowapenda. Fayatrukuna alhaqa alladhi ma'ahu, wanaacha haki ambayo ipo na huyo mtu, taassuban likarahatihim lishakhs, wakiwa wanatanguliza lile jambo la kumchukia yule mtu dhidi ya kuifuata haki. Fayatrukuna alhaqa min ajlihi, wakawa wanaacha haki kwa ajili ya yule mtu asiyempenda. Kama mtu anafundisha dini mathalan, anawaelekeza watu mambo mazuri, akakataza mabaya, yale mambo hawayaachi na wala mambo yale hawayafanyi ikiwa ni mabaya, hawayafanyi ikiwa ni mazuri, na hawayaachi ikiwa ni mabaya, kwa sababu tu yule anayewaelekeza hawampendi. Walwajibu ala almuslim, na wajibu kwa Muislamu an yakbala alhaqa mimman jaa bihi, haikubali haki kutoka kwa yule aliyekuja na hiyo haki. Lianna alhaqa dalatul mu'min, kwa sababu haki ni jambo au kitu kilichompotea muumini. Aina ma wajadahu akhadhahu, popote atakapoipata, atakapoikuta itabidi aichukue. Masadiqihi, sawa ikute hiyo haki anayo rafiki yake, au maadamihi, au maaduihi, au haki hiyo iwe pamoja na adui yake. Liannahu yatlubu alhaqa, sababu yeye anaitafuta haki. Ama idha kana ya'tabiru alashkhas faqat, ama akiwa yeye anawazingatia watu peke yake, yani kile kitakachosemwa na mtu fulani, hata kama kitakuwa si haki, basi hicho ndicho ambacho atakifuata.
Kwa anakuwa anazingatia watu peke yao bila haki. Wa hadha dinu ahli jahiliya, anasema Sheikh kwamba hii ni dini ya watu wa jahilia kabla ya Uislamu. Kisha Sheikh akaleta mfano akasema mithalu dhalik, na mfano wa hilo, ma dhakarahu Allahu anil yahudi wan nasara, ni yale Allah aliyoyataja kunako Mayahudi na Manasara. Wa hum ahlu kitabi wa ilm, hali ya kuwa ni watu waliopewa kitabu na elimu. Wal yahudu rafadhu alhaq alladhi ma an-nasara, Mayahudi walipinga haki iliyokuwa kwa Manasara. Wanasara rafadhu alhaq alladhi ma al-yahud, na Manasara pia na wao wakapinga haki ambayo iliyokuwa kwa Mayahudi kwa sababu walikuwa wanachukiana. Kama qala ta'ala anhum, kama alivyosema Allahu tabaraka wa taala kuhusiana na wao, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'in walladhi hamalahum ala hadha huwa alhawa. Sheikh anasema lililowafanya wao wakataane, kila mmoja amdharau mwingine kwamba hayupo katika jambo la maana katika hilo analolizingatia na kulifuata. Kilichowafanya waingie katika hali hiyo ni matamanio. Lama kana alyahudu yubghiduna an-nasara, Mayahudi walipokuwa wanawachukia manasara, jahadu ma ma'ahum min alhaq, walipinga yale yaliyokuwa kwa manasara katika haki. Walamma kana an-nasara yubghiduna al-yahud jahadu ma ma'ahum min al-haq, pia walipinga yale waliokuwa nao katika haki. Kwamba manasara walipokuwa wanawachukia Mayahudi wakapinga yale yaliyokuwa kwa manasara katika haki. Wahum yatluna alkitab, Allah anasema walipinga haya hali ya kuwa wote wanasoma kitabu. Na Taurati iliyoanza, Injili ilikuja kuikamilisha. Sawa? Kwa hiyo wale Mayahudi waliokuwa wakati wa Isa alayhi salatu wassalam hawakutakiwa kumchukia Isa alayhi salatu wassalam. Sasa kitabu cha Injili kilikuja kukamilisha yale waliokuwa nayo. Wahum yatluna alkitab, kwamba walikuwa ni wajuzi na wataalamu katika kile walichokuwa nakifanya. Alladhi ya'muruhum biqabuli alhaq, kitabu ambacho kinawaamrisha wao wakubali haki. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, hivyo hivyo ndivyo ambavyo walisema wale wasiojua kitu mfano wa kauli yao. Yani mfano wa kauli ya Mayahudi na Manasara pamoja walikuwa wanajua. Yani mtu unapokuwa hukifanyi kazi kilichokuwa ndani ya Qur'an na Sunna, wewe unakuwa sawa na yule ambaye asiyejua Qur'ani na Sunna. Falladhina laysa ma'ahum kitabun saru ala hadha almanhaj, wale wasiokuwa na kitabu na wao wakapita katika manhaji hii ya kufuata matamanio yao. Kullu taifatin tukaffiru al-ukhra, kila kundi likawa linalikufurisha kundi lingine. Watajhadu ma ma'aha min alhaqi, na linapinga kile ambacho walichokuwa nacho katika haki. Shakasema Shekhe Allah ya Allah hifadhuhu, walhasil anna alwajib ala almuslim tajannuba sunnat alyahudi wan nasara. Hasil kwamba kinachopatikana sasa ni kwamba baada ya kujua haya waliokuwa nao Mayahudi na Manasara katika kufuata matamanio, Mayahudi wakaacha haki waliokuwa nao Manasara kwa sababu ya chuki, na Manasara kuacha haki waliokuwa nayo Mayahudi kwa sababu ya chuki, na kilichowafanya hivyo ni matamanio yao, kwa sababu walikuwa wanasoma kitabu na walikuwa wanaelewa kitabu ambacho kilikuwa kinawaamrisha kuikubali haki. Na waliokuja ambao hawakupewa kitabu baada yao wakaja wakafanya yale ambayo wakiyafanya wao. Ma huwa alhasil, nini kinapatikana baada ya hapo? Ha? Anna alwajiba ala almuslim tajannuba sunnati alyahudi wan nasara, wajibu kwa muislamu ni kujiweka mbali na sunna za Mayahudi na Manasara. Wa hiya alkufru bilhaq, nayo ni kuikufuru wa hiya alkufru bilhaq, nayo ni kuipinga haki. Hii ndio sunna ya Mayahudi na Manasara. Ukimwona mtu anapinga haki, maana yake anafuata mwenendo wa Mayahudi na Manasara. Kwa Muislamu wa kweli anatakiwa ajiweke mbali na mwenendo huo. Idha kana ma man la yuhibbuhu, pale haki itakapokuwa na yule asiyempenda, kwamba asiyempenda ndio kisha kuwa yeye anasema haki. Sasa Ukiacha kumfuata utakuwa umefuata sunna ya Mayahudi. Sasa Mayahudi walikataa Manasara na Manasara walikataa ya Mayahudi kwa sababu ya kuchukiana. Kwa hiyo ikiwa usiyempenda ndiyo anayesema haki, inabidi uvumilie tu, wewe uifuate ile haki aliyokuwa nayo. Fala yahmiluka bughdhu shakhs, kusikupelekee wewe kumchukia mtu, ala an tarfudha ma ma'ahu min alhaqi, kwamba hiyo iwe ni sababu ya kukataa kile alichokuwa nacho katika haki. Wa mithlu hadha ma huwa mawjudun al'an. Anasema shekhe, mfano wa haya ni haya tuliyokuwa nayo sasa hivi. Mambo gani hayo? Sasa hivi, idha kanat ta'ifatun au jamaa, likiwepo kundi au watu wa eneo fulani, kundi kubwa au kundi dogo, tubghidhu ahadul ulama, lenye kuwachukia, lenye kumchukia mmoja katika wanawachuoni, la kana taifatu, idha kanat taifatun au jamaa, ipatikana kundi kubwa au kundi dogo, tubghidhu ahadul ulama, sawa, kundi ambalo linamchukia mmoja katika wanawachuoni, fa innahum yarfudhuna ma ma'ahu min alhaq, sawa Fa innahum yarfudhuna, kwanza kabisa wao hilo kundi hilo wanakataa kile ambacho alichokuwa nacho yule mwanawachuoni katika haki, na si hivyo tu, wa an ya'tamu alayhi, wa an ya'tamu alayhi, sawa.
فيحملهم بغضهم
Fa kuna ibara imedondoka, fa yahmiluhum,
فيحملهم بغضهم لهذا العالم على أن يرفضوا ما معه من الحق وأن يعتموا وأن
kuna kitu nani hii, kuna nukta zimedondoka kwamba, lakini hazijabadilisha maana kwamba inawapelekea hiyo chuki yao kukataa, sababu fa innahum yarfudhuna, hapa wanachukia, lakini inawapelekea, na kama maneno haya katika tabaa hiyo yanasherehesha maneno haya kwamba inawapelekea hiyo chuki yao kukataa kile alichokuwa nacho yule kiongozi, yule mwanawachuoni, sawa, katika haki. Umeelewana eh? Wa an yatamu alayhi, yatamma ni mtu ambaye aliyeacha kile alichokuwa anakifanya. Yatamma hey, wa an yakufu ba'da almudhifi, yakufu ba'da almudhifi, kwamba wanaacha kufata kile ambacho walichokuwa wanazuia yale matendo walikuwa wakiyafanya, sawa, kipindi bado hawajamchukia. Kwamba alikuwa anatuambia hivi, sasa kwa sababu tushamchukia, hamna tena kumsikiliza tena. Kila alichokuwa anatuambia katika haki, basi sisi hatukifanyi. Umeelewana eh? Wa yuzahidu fihi au wayazhadu fihi, na wanajiweka mbali naye, wanajitenga naye. Wayahdharu min muallafatihi, kama kaandika vitabu pia wanajitahadharisha, wahadharu wao wenyewe, wayuhadhiru kadhalika pia wao wanawatahadharisha watu, msisome vitabu vya yule bwana. Sawa, kama iko kwenye kituo fulani, sasa msiende kusali pale kwa yule msikiti. Wa min ashratatihi, kama ana kaseti, ana CD, sawa, DVD zake za mawaidha mazuri waliokuwa wanayasikiliza, basi wanawatahadharisha watu wasisikilize kaseti zake. Walau kanat haqqa, hata kama yale maneno yalikuwa ni ya haki, yani maneno yalikuwa anaongea kwenye kaseti, kwenye DVD na CD yalikuwa ni maneno ya haki, wanakataza. Limadha, ni kwa nini wanafanya hivyo? La li shay'in, si kwa lolote, illa liannahum la yuhibbuna hadha shakhs, isipokuwa ni kwa sababu wao hawampendi huyu mtu, huyu alim. Kwa sababu hawampendi huyu alim, wanafanya kampeni maneno yake wanaacha, wafuasi wake wanawakataza, Kila kitu kinachohusiana yule mtu anakataza muda ambapo tu kwamba wao wamemchukia. Hizi ni tabia za Kiyahudi na Kinasara. Walwajibu alayka ayuha almuslim. Sheikh anatoa njia. Sawa? Sheikh anatoa njia. Na wajibu kwako wewe Muislamu an takbala alhaqa, uikubali haki, wa in kana ma man la tuhib, hata kama hiyo haki itakuwa na yule usiyempenda, kwamba yule usiyempenda ndio mwenye haki, basi wewe ikubali ile haki. Wala takunu aladawatu ash-shakhsiyya wal ahwa'u an-nafsiyya mani'atu min qabuli al-haqq, na wala usiwe ule uadui wa kibinafsi, ule uadui wa baina yako wewe na mtu mwingine na yale matamanio yako ya nafsi yako, mania hicho kisiwe ni kiziwizi min qabuli alhaqi, cha kuzuia kukubali wewe haki, kisikuzuie wewe kuikubali haki. Hata kama una uadui wako wewe na fulani, wewe na fulani mnagombana, na mtu mwingine akigombana na muumini tu mwenzake anahama msikiti. Hata kama alikuwa ni salafi, anaweza akahama msikiti akaenda kusali hata kwa mashia, kwa sababu tu kwamba mle kuna mtu ambaye anagombana naye. Kwa hiyo jambo hilo lisikupelekee katika hali kama hiyo. Hiyo ni tabia ya Kiyahudi na Kinasara. Wa Nabii sallallahu alaihi wasallama lamma jaahu al-yahudi, Mtume alayhi salatu wassalama alipojiwa na Myahudi, waqala innakum tushrikun, Myahudi akamwambia nyinyi mnamshirikisha Allah, taquluna ma shaa Allah wa shaa Muhammad, mnasema akitaka Allah na akitaka Muhammad. Kwa hiyo mshirikisha Allah na Muhammad katika mashia. Amara an yaqulu ma shaa Allah wahdahu wala yaqulu ma shaa Allah wa shaa Muhammad. Fa Nabii sallallahu alayhi wasallam qabila hadha alhaq, aliwaamrisha masahaba, jamani, tumekumbusha na Myahudi huku kwamba hili kitendo si kizuri. Kwa kuanzia sasa semeni masha Allah wahda, akitaka Allah peke yake, sawa, na wala msiseme akitaka Allah na akataka Muhammad. Wazi hadithi an Qatila imraati Juhaina anna yahudiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala innakum tunaddiduna wa innakum tushrikuna taquluna ma sha Allah wa shit wa taquluna wal ka'ba. Famarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha aradu an yahlifu an yaqulu wa rabbil ka'ba wa yaqulu ma sha Allah thumma shit. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa alipokea ushauri wa Myahudi, kaikubali haki kutoka kwa Myahudi. Wa amara ashabahu bitarki al-khata, na akawaamrisha watu wake waliache lile kosa. Naam. Wakadhalika alladhi jaa an-nabiyyu min ahbari al-yahud, kadhalika pia yule ambaye aliyemwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahbaru al-yahud, katika wanawachuoni, ahbaru jamu hibra, katika wanawachuoni wa Kiyahudi, akawa mtu yule kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala, akasema inna Allah yatwi samawati biyaminihi wa yahmilu aljibala ala usbu wal ardina ala usbu ila akhir alhadith. Anambia hakika Allah yatwi samawati biyaminihi, Allah anaikunja, ataikunja, atazikunja mbingu zote saba kwa mkono wake wa kulia. Wa yahmilu aljibala ala usba, na milima ataibeba kwa kidole chake. Wala radhina ala usba, na ardhi zote saba atazibeba kwa kidole chake. Ila akhir alhadith. Yahudi huyu anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia haya maneno. Fa nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume baada ya kumsikiliza Myahudi, dhahika hatta badat nawajidhuhu, alicheka mpaka magego yake yakadhihirika, yakaonekana. Mtu akicheka mpaka magego yakaonekana, maana yake amefurahi sana. Kwa nini alicheka Mtume alayhi salatu wassalam mpaka magego yake yakaonekana? Tasdiqan lihadha alhibr, katika kumsadikisha huyu Myahudi kwamba Myahudi kaongea maneno, inawezekana hata hapa miongoni mwenu mmeshtuka. Haya maneno ya Kiyahudi ambayo ni maneno ya kweli, sawa? Maneno yametajwa na Myahudi, lakini ni maneno ya kweli.
Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam alicheka kwa kumsadikisha huyu mwanachuoni wa Kiyahudi. Wa anzala Allahu qawlahu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akashusha maneno yake katika surati Zumar aya ya 67. Qala Allah ta'ala wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabidatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kwa maneno ya Myahudi yamewafikiana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawa washirikina hawa hawakumkadirisha Allah, takdiri ya ta'dhim, hawakumtukuza Allah, hawakumuadhimisha Allah ukweli wa kumuadhimisha. Wal ardu jami'an qabidatuhu yawm al-qiyama was samawati matwiyatun biyamini, yani na ardhi na mbingu zote, ardhi na mbingu zote Allah subhanahu wa ta'ala atazishika kwa mkono wake wa kuume, mkono wake wa kulia siku ya kiyama. Sawa eh? Naam. Ardhi ataishika na mbingu zote saba zitakuwa zimekunjwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mkono wake wa kulia. Sisi tunaelewana vizuri? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Basi utukufu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu, kulingana na yale ambayo wanamshirikisha, kwamba Allah ametakasika na yale ambayo wanayomshirikisha. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikubali ile haki kutoka kwa Yahudi, hata kama ilikuwa imetoka kwa Yahudi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamchukia. Kwa hakuichukia haki bali aliipokea. Hapa katika tabaa hii kuna kosa. Andika famala. Lakini
Falam.
Falamma huku mimu imetangulizwa, imecheleweshwa alama famala, wabadilishene. Falamma tabaqa qawla hadha alhibr min alyahud alhaqa qabilahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa surra bihi. Sawa, pale kauli ya Yahudi ilipotabikiana, ilipofanana na haki, Mtume alayhi salatu wassalam alikubali na akaifurahia. Alikubali na akaifurahia kwa sababu ni haki. Alhasil anna almuslima yajibu alayhi an yaqbala alhaq, Muislamu ni wajibu kwake yeye haikubali haki. Wala tahmiluhu adawatuhu ash-shakhsiyya, wala uadui wake binafsi kibinafsi, wa gharaduhu an-nafsiyya, na malengo yake binafsi, walishaatu allati tushaa an baadhi ahli alhaq, na baadhi ya sifa au maneno mabaya ambayo yanayoenezwa na watu wabaya wasiopenda watu wa haki, kwamba wale wanajuzisha jambo fulani, wanahalalisha jambo fulani, ile ishaa ambazo zisizokuwepo, wale wanadhaminiwa na watu fulani kwa sababu ya kuvuruga Uislamu. Katika hali kama hiyo, hizi ishaati ambazo zinaenezwa na watu kwa baadhi ya watu wa haki, la tahmiluhu hadhihi al-umur, lisimpelekee haya mambo ala rafdhi ma yaqulu hadha al-alim, kuyakataa mambo yanayosemwa na huyu mwanachuoni, bali yantafiu bihi, bali anabidi yeye ayachukue na anufaike nayo. Hata walau kana hadha alalim ghairu mustaqim, hata kama lao atakuwa huyu alimu hakusimama vizuri, walau kana ma yuqalu fihi min adh-dhammi wal aib sahiha, hata kama itakuwa yale yenye kusemwa kwake yeye katika lawama na kasoro ni sahihi. Idha qala kalimata haqi wajaba an tuqbal, atakaposema huyo alim neno la haki ni wajibu kulikubali. Umeelewa?
Sababu kuna watu katika jamii hizi tunazoishi huwa wao kazi yao ni kutafuta uyubu za watu ili kutaka kuwachafua, isipatikane ile hali ya kukubaliwa yale mambo ya kweli ambayo wanayosema, na inawezekana hata hizo aibu wakizikosa wakazusha. Sasa shekhe anasema hapa, lau kama yatakuwa hayo ambayo anayosema sawa ni ya kweli, au akawa huyo alim pia ghairu mustaqim, hana msimamo sawa sawa katika hii dini, kama ataongea haki basi haki inachukuliwa kwake. Idha qala kalimata haq wajaba an tuqbal la li ajli hadha ash-shakhs, haki hii inapokelewa na kukubaliwa si kwa sababu ya huyu mtu, walakin li ajli alhaq, lakini kwa sababu ya haki. Hadha huwa alwajib, huu ndio wajibu. Fayajibu ala talabati alilm an yanhaju hadha almanhaj arrabbani, ni wajibu kwa wanafunzi wafuate njia hii ambayo ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa qabulul haqq mimman jaa bihi, nayo ni njia ya kuikubali haki kutoka kwa yule ambaye aliyokuja nayo, njia ya kuikubali haki kutoka kwa yule ambaye aliyokubaliana nayo. Tafi bihadha, wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam baraka nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jibu kitabu.